Ati waliambiwa na wazazi wao Raila Amolo Odinga ni mzee ambaye anaweza kuwa abadilike nyani. Raila si binadamu. Ndio maana wa Kikuyu hawakuwa wanapigia Raila Amolo Odinga kura. Ati mtoto akilia, Raila Amolo Odinga analetwa, mtoto ananyamaza.
Hata pombe.
Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe, mtu ambaye alipigania nchi. Au alikuwa anatuambia mtoto akilia kama amekataa uji, Raila analetwa picha yake, anamwekwa hivi anakunywa uji.
Hata kwa pombe ukigonga hivi tingo kegonea.
My friend, sisi Wajaluoni tulifundishwa vitu zingine kidogo tu. Sisi wale one time pia ni mandugu zetu.
Yes.
Pia lazima tuheshimu wao because hao ni nini? Hao ni agenda yao pia wanataka wanapiga nini? Wanapiga.
Kama kale ni nyambo.
Nataka ni katai kitu ambayo imefanyika pale Nakuru. Kuna spika wa bunge la wananchi pale Nakuru County anaitwa Muriithi, alishikwa na hajaonekana. Sisi kama spika wa bunge ya Jacaranda lazima tuseme kama huyo ni spika ndio ako one term, lakini kama spika sisi tunakuwa pamoja kwa nini yetu. Pia nataka niambie serikali ambayo support, tunataka kujua spika wa bunge la wananchi wa bunge la wananchi Nakuru Muriithi ako wapi na amewekwa wapi, ndio watu wake pia wafanye nini, wajue mahali ambayo wako. Mimi kama engineer hiyo nimetoa order because mimi ndo serikali, lazima julikane vile ndugu yangu nani alishikwa hapa tukapiga nduru, alituambia mahali ambayo alikuwa analala kwa kitanda ambako kuna ghorofa na mattress kubwa. Yeah, hiyo ndio serikali ambayo sasa ukishikwa unalala kwa kitanda. Yeah.
Yes.
Lakini usishikwe na ujinga, utalala chini. Yeah. Hey.
Una watch mpaka football.
So nikiingia kwa siasa, my friend, leo sitaki niongee mingi, nataka niongee tu kitu moja tu peke yake, nifunge hii bunge. Umejua siasa tumepiga raundi Kenya hii, tumepiga siasa ya ujinga. Aswa Wajaluo na Waluhya tumepiga siasa ya ujinga sana. Na hiyo ndio bado watu wengine pia bado wanafuata hiyo ujinga.
Wadagi.
My friend, hakuna siku mimi kama engineer, wakati mimi nilienda kufanya kazi pale Central pale, tuliambiwa ati waliambiwa na wazazi wao Raila Amolo Odinga ni mzee ambaye anaweza kuwa abadilike nyani. Raila si binadamu. Ndio maana wa Kikuyu hawakuwa wanapigia Raila Amolo Odinga kura. Ati mtoto akilia, Raila Amolo Odinga analetwa, mtoto ananyamaza.
Hata pombe.
Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe, mtu ambaye alipigania nchi. Au alikuwa anatuambia mtoto akilia kama amekataa uji, Raila analetwa picha yake, anamwekwa hivi anakunywa uji.
Hata kwa pombe ukigonga hivi tingo kegonea.
My friend, sisi Wajaluoni tulifundishwa vitu zingine kidogo tu. Sisi tuliambiwa lazima uheshimu wale wakubwa wako, usidharau kabila yote. Sisi hata kama tulikuwa tunapigana Wakikuyu kisiasa Kenya hii, tulikuwa tunapigana nao kisiasa kwa sababu tulikuwa tunataka Raila Amolo Odinga kuwa president. Lakini hakuna siku Mjaluo aliambiwa ati akuje Uhuru aletwe ama Kenyatta aletwe ndio mtoto akunywe uji. Hawa watu waliambiwa Wajaluo ni watu wajinga zaidi. Wajaluo ni wale ambao huwezi kaa nao pamoja. Kuna wakati nilienda kufanya kazi Meru. Wakati niliingia kwa hoteli nimeanza kupiga simu na Kijaluo nikiongea na bibi yangu. Niliambiwa, "Hey, huyu ni Mjaluo." Wanastuka sana ati Mjaluo ni mtu ambaye anazarusha mawe mpaka Kisumu. Sasa saa hii Wajaluo ni wazuri. Ile wakati ulikuwa unahitaji yao, wakati unapigania watu tuo tu, walikataa mambo yetu.
Wadagi.
Mimi nataka niambie wale mandugu zetu kutoka Central Kenya, hiyo sio kabila. Kama mnataka Wajaluo wakuja kwa nyinyi kisiasa, mkubali, muapologize kwa Wajaluo.
Na wakuje kwa serikali.
Lazima mutubu, uende kwa kanisa, uombe Mungu utubu. Ukuje kwa Jaluo kwa kiwanja, uombe msamaha.
Na watu ite Landos chai.
Ndio tutakuja kukuongea na nyinyi tena.
Tukunywe.
Na mulipe madeni ambayo tu deni ya kwanza, mulipe deni ya Oginga Odinga.
Correct.
Iishe miaka 10. Mkuje mulipe deni ya Raila Amolo Odinga tu tu. Iishe miaka 10. Sasa tuanze kuongea sasa. Kama mwezi.
My friend, in politics, mimi nataka nitoe order hapa. In politics, hakuna siku Mjaluo na wale kutoka Central Kenya in politics kura ya kupiga kwa debe tutaungana pamoja. Never. Hiyo nimesema, kama uko na kotini nipeleke. Yeah. Hao watu wametudharau. Hao mandugu zetu ambao hao Wakalenjin ambao wako hapa. Hao Wakalenjin wakati Raila Amolo Odinga kwa anataka president 2007. Walisimama na Raila Amolo Odinga. Ni ile saa zingine pia advisor Raila Amolo Odinga wengine walikuwa wabaya. Waka advise hao, wakawacha William Samoei Ruto akatolewa nje ya serikali, akachukua Mudavadi. Ndio maana tulikosana nao Wakalenjin. Lakini Wakalenjin walipigania Wajaluo. Hata hiyo vita 2007, hao Wakalenjin walipigana zaidi kuliko Mjaluo. Yeah. Because kama ni hao wanajua kila kitu. So watu wasikuje hapa waanze kutuambia ati yo Wajaluo si mara nini. My friend, tuko kwa serikali ya William Samoei Ruto na tutoki. Uliona mandugu zetu hapa walienda Central Kenya jana. Vijana wengi ambao marafiki zangu hawa wanasema wadogo wanataka MCA, hao wengine content creators walienda pale. Walifukuzwa.
Hakuna.
Wengine walinyang'anywa masimu.
Simu ilianguka.
My friend, wengine wamenyang'anywa masimu. Kwa nini? Kama hao mnapiga nao siasa ya one term moja, lakini baadaye mnakuja mnafukuza hao watu. Mimi nataka niambie hao watu bado wanasema one term hapa. Hawa ndugu zetu wamepotea hawa. My friend, mkumbuke nyumbani. Mkumbuke nyumbani, mrudi nyumbani. Hao watu wanapiga nyinyi because wanataka mtoke kwa serikali, waingie kwa serikali. Hatutatoka kwa serikali. Kama nyinyi mnajua serikali iliwajengea, hata nyinyi this time round mtajua Wajaluo wako na kura vile mlikuwa na kura. Umetusi ya kutosha, matusi imeisha tena, imeisha. 2027 ndio mtajua Kisumu iko na kura kuliko Nyeri. Utajua Bondo iko na kura. Mali natoka Seme. Pale tutatharaka Nithi tuko na 1 million vote. Mimi nita control hapo. 1 million lazima itoke pay Ruto tap. Kama kuna mniambie hiyo kura iko hapo. Lazima tupigie William Samoei Ruto kura by force, by kidney, by sword. Kama utaki wame Nyaluo Nyanza.
Hiyo pia ni kizungu.
Hiyo my friend, hakuna kubembelezana hapa. Wale wenye wanasema one time hapa, mseme tu sasa hivi kwa najua mnatafuta pesa. Lakini ikifika sasa, ikianza siasa, ikifika climax, wakati sasa tumeona tumetoa nguo, tunatembea na vest. Sema one time utajua. Utakimbia kama kunguni. Umetubembeleza ya kutosha.
Hiyo ni mbaya.
Utakimbia kama kunguni kwa kitanda.
Nguo nayo
Saa hii wewe tembea tu because najua saa hii bado tunatafuta, niko hapa na nipe kidogo, wewe nipe kidogo, sangwenya. Sawa, hiyo nimekubali.